Kwa majina naitwa Juma Kwame, ni mkurugenzi wa TANPUD, Tanzania Network of People with Drugs. Leo tuko katika maadhimisho ya kimataifa katika kampeni ya Overdose Day, na katika kampeni hilo tunazungumzia ujumbe ambao unasema Together We Can, yani kama sisi kama jamii ya waraibu wa dawa za kulevya tunaweza kwa pamoja tukahakikisha kwamba tunapunguza matumizi ya uzidishaji wa dawa za kulevya. Na pia siku ya leo tunakumbuka wale wote ambao walipoteza maisha kutokana na matumizi makubwa ya dawa za kulevya, na tuko pamoja na familia zao na marafiki zao ambao wapendwa waliopoteza maisha wakiwa wanawake na wanaume waliokuwa wanatumia dawa za kulevya katika kuadhimisha siku hii muhimu sana. Lakini pia katika siku hii tunapeleka ujumbe kwa
Kwa jina naitwa Hamida Juma, natokea asasi ya SPHO. Leo tupo kilele cha overdose Mat Clinic Temeke. Tunawakaribisha waraibu wote waje katika asasi zetu, na sasa si wenyewe tupo tunapita kwenye asasi tunawaelimisha waje kunywa methadone. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mraibu, hata hivyo nimetumia methadone nimemaliza na sasa hivi nipo vizuri. Wengi wanasema methadone inaua. Methadone haiui. Kuua, kujiua ni wewe mwenyewe. Unapokunywa methadone haitakiwi uchanganye na kilevi cha aina chochote. Utapokunywa methadone haitakiwi unywe pombe, uvute bange, utumie vidonge Valium. Unataka umeshakunywa methadone urudi nyumbani kapumzike, mambo mengine yaendelee. So unakunywa methadone, utapotoka nje unaenda tena unavuta tena unga, unakunywa pombe, unavuta bange, lazima overdose itakunyemelea. Kwa hiyo tunaomba vijana wenzangu, njooni katika asasi zetu, munywe methadone. Mkishakunywa methadone rudi nyumbani, maisha mengine yaendelee. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Banza Omar Banza, ni mkurugenzi mtendaji wa Community Peers for Health and Environment Organization. Ni shirika la walengwa ambalo lilianzishwa mwaka 2012 na pia limepata usajili mwaka 2018. Kazi yetu kubwa ni kutoa elimu na huduma za upunguzaji madhara kwa watumiaji wa dawa za kulevya na jamii nyingine. Yeah.
Umeelezea kitu ambacho kilichokuwa tumekuja kukifanya hapa.
Okay. Ningependa kutoa taarifa au kuipa taarifa jamii kwamba leo ni siku ya overdose duniani ambayo huwa inafanyika kila tarehe 31 mwezi wa 8 kila mwaka. Hivyo ningependa kushare kitu kimoja ambacho muhimu zaidi kwamba lazima sisi mashirika ambayo ya walengwa na sio ya walengwa ambayo yanadili na waraibu tunapaswa kutoa elimu zaidi ili kupunguza madhara yatokanayo na overdose. Kwa maana hiyo kwamba kuna kitu ambacho kinasababisha mtu kupata overdose kama vile kuchanganya vilevi ambavyo vina same properties, kama mfano heroin na pombe, au mtu ukitumia methadone na kutumia na pombe unakuwa katika hatari kubwa ya kupata overdose.